Mungu.
Tusimame sote.
Haya, tupige makofi. Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina.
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 Umenitendea Baba,
Naimba amina, umenitendea Yesu, naimba amina. Mikono juu.
umenitendea Yawe,
Naimba amina, umenitendea Yesu, naimba amina.
umenitendea Baba,
Naimba amina, umenitendea Yesu, naimba amina.
umenibariki Baba, ukaniponya Yawe, umenitendea Yawe, naimba amina.
Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina.
Umenitendea Baba, ukanishangaza Mwokozi, umenitendea Yesu, naimba amina.
Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina.
Umeinua mimi, ukaniponya Mwokozi, umenitendea Yesu, naimba amina.
Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina.
Umenishangaza Yawe, umenitendea Yesu, umenitendea Mwokozi, naimba amina.
Umenitendea Yawe, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina.
Umenitendea Baba,
Naimba amina, umenitendea Yesu, naimba amina.
umeniua mimi,
Naimba amina, umenitendea Yesu, naimba amina.
umeniponya Mwokozi.
Naimba amina, umenitendea Yesu, naimba amina. Oh, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Baba yetu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Oh, tawala, tawala Yesu wetu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Oh, tawala, tawala Bwana Yesu, tawala, tawala Baba.
Tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba.
Vunja vunja nguvu za wachawi, vunja nguvu za majini, tawala, tawala, tawala Baba.
Vunja, tawala, tawala
Mungu wangu Yesu,
tawala, tawala Baba.
Vunja vunja falme za wachawi, tawala, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Mungu wangu Yesu, tawala, tawala Baba, oh, tawala, tawala Mungu wangu, oh, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Yesu wangu, haleluya, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Masia, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Yesu wangu, Yesu, tawala, tawala Baba, vunja vunja nguvu za majini, oh, vunja vunja falme za wachawi, tawala, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Mungu wangu, Yesu, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Mungu wangu, haleluya, tawala Baba, haleluya, tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Mungu wangu, haleluya, tawala, tawala Baba. Bwana wa majeshi, bila wewe Baba siwezi, oh, bila wewe mimi siwezi. Oh, Bwana wa majeshi, bila wewe Baba yangu siwezi. Haleluya, bila wewe siwezi. Oh, Bwana mfalme mwema, bila wewe Baba yangu siwezi. Haleluya, bila wewe mimi siwezi. Bwana wa majeshi, bila wewe Baba yangu siwezi. Haleluya, bila wewe oh, mimi siwezi. Mfalme mwema, bila wewe Masia siwezi. Haleluya, bila wewe Masia siwezi. Haleluya, mfalme mwema, bila wewe Masia siwezi. Haleluya, bila wewe Baba yangu siwezi. Mfalme mwema, bila wewe Masia siwezi. Haleluya, bila wewe mimi Baba siwezi. Oh, Bwana wa mabwana, bila wewe Masia siwezi. Haleluya, bila wewe mimi Baba siwezi. Ingia katika hali ya maombi, tukaribisha mhubiri, mfalme wa amani, tunaalika uwepo wako majira haya, tukapate Bwana kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Wacha Mungu wa neema Baba ukapate nafasi katika mioyo yetu siku ya leo, ukapate kujitukuza katikati ya wateule wako. Vunja kila nira zote Bwana zilizosimamishwa na mwovu shetani katikati yetu. Kila roho Mungu tunaikataa, tunaisambaratisha kwa uweza wako na mamlaka yako. Tunaenda kinyume na nguvu zote za giza katikati ya ibada yako. Tunasambaratisha kila maroho tukiziharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe kibali mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Tunaomba ukampake mafuta yako ya kipekee. Mtumie Bwana kama hujawahi kumtumia tena. Roho wako akatue juu yake.
Wacha makuu na maajabu Bwana yakatendeke kupitia mtumishi wako. Fungua akili yake na mawazo yake na funuo zako. Mungu wa mbinguni, e Jehova, ukatakase anga hii iwe ni anga iliyotawala na utukufu wako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Msishangae, uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na mafundisho yetu kupitia neno la Mungu ambayo tumesomewa katika kitabu cha Yona mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 5, alafu tutaenda mpaka 10. Kwa wale walikuja kuchelewa, nasoma tena Yona mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu nitaenda wa 10. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakamtangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua historia ya Yona, ni mtumishi wa Mungu ambaye kwanza tunasikia historia yake hapo chapter mlango wa kwanza ya kwamba Mungu alimtuma Yona aende Ninawi, lakini mara ya kwanza alisita. Lakini katika mlango wa 3 tunasikia anasema ya kwamba neno la Mungu ikamjia Yona mara ya pili. Hii ni mara ya pili Yesu akizungumza na Yona, akamwambia ya kwamba aende Ninawi. Na kwa nini Yesu aliweza kumtuma Yona aende Ninawi? Pale Ninawi watu pale walikuwa wanafanya uovu, na ilifikia wakati ambao Mungu aliweza kukasirika. Biblia inaendelea kusema ya kwamba kutoka mahali Yona alikuwa mpaka pale Ninawi ingechukua karibu siku 3, lakini Yona alichukua siku moja. Tunajifundisha nini kwa hiyo siku moja? Inamaanisha kwamba tunapaswa kufanya kitu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Bwana tumehubiriwa neno la Mungu mwaka uliopita, ikapita, tuko tena katika mwaka huu 2024. Bado Mungu anazungumza na sisi kama vile alizungumza na Yohana na Yona, akamwambia uende Ninawi kwa sababu aliona watu wa kule wanamtenda Mungu dhambi. Na hapo mbeleni ya kwamba Yona alikuwa anataka kujificha uso wa Bwana. Biblia inaendelea kusema ya kwamba akaingia kwenye meli ama merikebu pale pale ndani, kwa sababu ya kutotii, kuna vile Mungu aliwapunish, aliwapatia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunazungumzia kwa mambo mengi. Watumishi wa Mungu hawa wanatumwa. Sisi ni kama Ninawi kwenye kanisa. Tumetumwa kwa watumishi hawa kukuja kuleta habari njema. Anasema vile inasema ilikuwa Yesu alisema baada ya siku 40 ataweza kuangamiza Ninawi. Nasi sisi kanisa tusipochunga tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangamia. Sasa Yona alipotii na akaenda Ninawi kuzungumza nao, Biblia inaendelea ikasema wakasikia sauti ya Mungu. Mungu anataka sisi Kwa watu kwa punda tusikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumehubiriwa siku nyingi sana, lakini hii siku ya leo ni siku tofauti sana. Mungu anataka sisi tuteke sikio. Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yetu? Mungu anasema nini kwa ajili ya mji huu wetu kwa wapunda? Bwana Yesu asifiwe. Yona aliambiwa ataangamiza after 40 days. Na Mungu alifunja-funja mioyo ya wale watu. Mungu aliweza kufunja-funja sauti zao ama roho zao, wakasikia. Tukaambiwa waliweza kujiandaa namna gani? Walisema tu watafunga. Hawakuchagua ni nani atafunga, alisema kwa wakubwa na wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa sisi kama kanisa tujirudi jinsi ambayo tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa yetu ambayo tulikuwa tumeweka hapo ni kusikia sauti ya Yesu. Na nataka niko na njia sita ambayo tunaweza kusikia sauti ya Mungu na tutende jinsi vile Mungu anataka ili tusiangamie. Bwana Yesu asifiwe. Imepita hapa, kama Mungu angerudi kwa ajili ya ile familia, wewe ungesimama kujitetea vipi? Utasema simjui, sijui hata nyumba yake, sijawaona, lakini ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambaye Mungu anataka sisi tutii? Yona ametumwa. Yesu amesema ya kwamba ataangamiza ile mji wa Ninawi baada ya siku 40. Ya kwanza, kaa usikie sauti ya Mungu. Kaa kama wewe mwenyewe, wewe binafsi. Ni nini Mungu anataka kuzungumza na wewe? Teka sikio. Kwa sababu Yona ametumwa aleta habari. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, tunajua siku ya Jumanne na Ijumaa tuko na maombi. Sisi hatuwezi kukaa bila kujivika silaha. Tunajua huko nje kuna mwovu shetani ambaye anataka kutuangamiza. Imebaki siku chache. Wapendwa, tukutane kwenye hekalu ya Bwana, tukuje tusikie neno la Mungu siku baada ya siku kupitia hata Bible study. Tunapokutana hapa, kabla hatujaomba, tunashare neno la Mungu. Na kusikia neno la Mungu ni kutii sauti yake. Mungu anasema nini ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusikize sauti ya Mungu. Unapoomba, unasikia Mungu anakunenea nini ndani ya moyo wako? Hiyo sauti ambayo Mungu ameleta kupitia watumishi wa Mungu, ni nini Mungu amezungumza ndani ya moyo wako ambaye anataka ukeuke? Unajijua we mwenyewe ndani ya moyo wako, umemtenda Mungu dhambi kwa siku nyingi na imebaki siku chache Mungu aangamize nchi. Mungu anasema ya kwamba tusikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikia sauti ya Mungu tunapaswa tuitii haraka. Tunaambiwa Ninawi ilikuwa inachukua siku 3 kufika pale. Lakini tunaambiwa Yona mwenyewe alichukua siku ngapi? Moja. Inamaanisha nini? Tunapaswa kusikia na kutenda haraka. Usingoje kesho, usingoje kesho kutwa, ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni leo Mungu anazungumza na sisi. Anasema wapenda, tukeuke, tubadilike, tumwike njia ya Kristo ili tuweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na sisi, ametuita. Yona amekuja kwenye mji, anasema tusikie sauti yake. Na Yesu anapokuita, itika na ufanye kazi ya Yesu katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nyingine ambacho tumeweza kujifundisha hapo kusikia sauti ya Mungu, soma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumezoea tukitoka hapa Biblia yetu imefungwa mpaka Jumapili. Na kuna maneno pale ndani Yesu anataka kuzungumza na sisi. Wewe utasikia sauti ya Mungu ukifunga Biblia yako. Tusome neno la Mungu kutoka kuanzia leo mpaka Jumapili, ndio uweze kukua kiroho, ndio uweze kusikia sauti ya Mungu anasema nini ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 inasema ya kwamba Mungu akaona matendo yao na kuwa wameiacha njia zao mbaya. Basi Mungu akalikairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Bwana Yesu asifiwe. Tukigeuka ile njia mbaya ambaye haipendezi Mungu. Yesu aliona Ninawi washageuka. Ndio unaona walisema kuanzia leo tutaanza kufunga kwa wakubwa na wadogo, ili Mungu asiweze kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe amesema ya kwamba tukiitenda, tukitii sauti yake, hata tutenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hata tutenda vibaya kwa sababu ni Mungu wa rehema. Because kama Mungu angetuangamiza sisi kwa dhambi ambayo tumefanya, hakuna mtu mmoja angebaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya rehema yake aliweza kuokoa Ninawi. Kwa sababu ya matendo yao hakuangamiza tena. Bwana Yesu asifiwe. Somo inaendelea katika John hiyo mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanao wa pekee. Unaona vile Mungu anatupenda. Ananipenda mimi, anakupenda wewe, anatupenda watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Maana Mungu hukumtuma mwana ulimwengu ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu aokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ametuma mwanawe Yesu Kristo na ametupatia bure, hakuna mtu ananunua. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ametuma mwanawe Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, kwa maisha yetu, jinsi tunavyokaa, njia ambayo haipendezi Mungu. Yesu alituma mwanawe ili sasa ifunike hiyo pengo. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie sauti ya Mungu. Nao tunaposikia sauti ya Mungu mwenyewe amesema hata tuangamiza, na ametuahidi uzima wa milele kupitia mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tumshukuru Mungu katika maisha yetu. Jirudi we mwenyewe useme, Mungu ameniita siku nyingi. Watumishi wa Mungu wamesimama kwa madhabahu wakinena neno la Mungu. Wewe umesikia, uitende jinsi neno la Mungu inataka. Bwana Yesu asifiwe. Akiniita, akiniita, taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba wetu wa mbinguni.
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu mwana wa Mungu, umeketi kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu wetu mkuu. Ulisema ya kwamba Mungu umeleta mwanao Yesu Kristo au upatanisho katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno lako. Ikae ndani yetu, utufundishe na utufungue. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.